Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake Instagram bwana, ameweza kupost picha kama tatu hivi zikimuonesha katika mwonekano fulani hivi amazing smile la kutosha. Kajala yuko bomba na maisha yanaendelea. Nguo aliyonipigia ndio imenichosha kabisa akili. Kajala Masanja bwana anapendaga staili fulani hivi za peke yake peke yake sana. Sasa ukiangalia hii nguo tu. Haya bwana, Kajala ni wa moto. Juma Lokole anakuambia mdada mzuri kama aendagi chooni. Baba Levo pia anakuambia da, hili ni dada lizuri bwana. Tukienda mbele tukarudi nyuma, hili ni dada lizuri bwana. So wote watu wanalikubali kweli kweli Kajala Masanja kwamba ni dada fulani hivi ambalo limenyoka kweli kweli, halina mbambamba. Sasa amepost hizo picha katika muonekano huo mzuri kweli kweli na kuja kusema kwamba choose peace, love yourself, keep smiling. Chagua amani, jipende mwenyewe, tabasamu ndio iwe mila na desturi kwako. Yakaja akasema kweli milioni 6 ya hiyo handbag mpaka hasira za hela ziishe ndo utaiachia. So inavyosemekana ni kwamba hiyo handbag ambayo Kajala Masanja nayo hapo inauzwa milioni 6. Huyo ni Zana na Juice, rafiki wa karibu wa Kajala Masanja. So anasema kweli milioni 6 ya hiyo handbag mpaka hasira za hela ziishe ndo itaiachia. Kwa sababu kwamba acheni mademu wenye iPhone waringe, wengi wao wamezipata kwa maumivu sana. Akaja pia akasema kwamba Madam Frida, kwa sababu kwamba utaua mtu mama, kwa sababu kwamba Konde woman, kwa sababu kwamba dada mwenyewe kachukua magari yake, sasa anapiga picha kwenye magari ya watu. Kweli maisha yanaenda kasi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Yeremia 1 mstari wa 5 unasema kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mwingine akaja pia akasema kwamba usiangalie video zangu. Okay, na tutaangalia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kama safari hii umepaniki sana tofauti na mwanzo. Akaja akasema ni yeye mwachaji, kwa sababu kwamba hakuna kitu kinanikeraga kama mnaoachana, mnaachana na mwanamke alafu bado ananawili, hafubai wala hachoki wala hakondi. Akaja akasema mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema madam, rudi kwenye utamu wako bwana. Mwingine akaja akasema wow, awesome sister, umependeza sana ujue, halafu unakula bata hauna hata habari kabisa na yale aliyopita. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo mavazi ya siku hizi ka jamani Kajala. Mwingine pia akaja anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa bado utavaa mpaka mapazia, hujapata danga sasa hivi umeanza kuvaa kinyeramumo. Akaja akasema I love you Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema Kajala hauna furaha hata kidogo. Ni kwamba unalazimisha furaha ingawa moyoni una majonzi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ila huyu dada ni mrembo jamani. Huyu akasema kwamba what if I love you mama. Akaja akasema ukisikia bebi wangu umependeza hata ukivaa magunia ndo hii sasa. Mwingine pia akaja akasema umeishiwa mipango. Akaja akasema Kajala Masanja mwili wako umepungua sana. Kwa sababu kwamba umezeka Kajala. Kwa sababu kwamba ushamfirisi mwenzio. Kwa sababu kwamba mbona real. Watu wa miaka hiyo tunajua ulikuwa ni bonge flat screen. Akaja akasema mbona kama umepoteza mvuto dada, au ndo uzee nini? Kwa sababu kwamba mbona unapenda sana kuposti usiku mnene, tunakuwa tumeshalala why?
Mwingine akaja akasema kwamba you are so very very beautiful lady. Wa Tanzania. Wa Tanzania mnachuki sana. Mlimtusi sana Zari the Boss Lady mkachoka, sasa ni huyu. Wivu tu ndo unawasumbua nyinyi. Mmeachana na wanaume wangapi kwani? Akaja akasema kwamba kwamba kutana na dada aliyeamua kuwa sasa hivi mambo ni dry, nyama kwa nyama na hakuna kumeza pitu, mtu super kabisa. Aisee, hapo ni kutokana na ujumbe ambao Kajala Masanja aliweza kuandika kwamba bwana, sasa hivi ni muda wa kupata mtoto mdogo wake Paula, na sio tena kutumia tena mapitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii picha akakupiga konde sio? Yakaja akasema hongera kwanza, mimi nimechoka kuwa mpweke jamani. Anasema hata wakunipigia simu hakuna, naamini na mimi ipo siku nitapata mwenza sahihi jamani, upweke umeshanichosha. Mwingine akaja akasema umependeza ila umekonda sana usoni kama mtu aliyetoka kuharisha mfululizo, yani usoni hauko sawa kabisa Kajala Masanja. Hope utakuwa fine. Da, mapenzi nyie sikieni tu kwa mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuachwa, tuzeke wote tuzikwe wote, mmoja akifa kesho. Sasa ukiondoka nitabaki na nani? Siwezi peke yangu. Nikajuaga kwamba mnajuaga kutulisha matango poli nyie. Harmonize alivyokuwaga anaimba kwamba tuzeke tufe wote, ngoma ya wote ambayo ametolea video na Feza Case. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama huyu ni mshamba sana, utu uzima huu badala atulie afanye mambo ya kiimani anahangaika na dunia. Kwa sababu kwamba Watanzania sijui mtakoma lini kuanzia. Yaba mwingine pia akaja akasema kwamba nakubali nakukubali sana, sema ndo hivyo, wewe ni superstar, ungemuoa au? Haya bwana.